Hapa tuna smile and we are good to go. Thank you.
Hata nikikuja kabla sijaitwa ni furaha inanileta. Jamani, huyu mama kwangu amefanya maajabu. Hata saa hii jirani sijui kama wanaweza kuja hata kwangu, sioni. Jamani, tushikane na watoto, mtutie bidii, mfanye bidii. Juu mama anahangaika na tusukuma na nyinyi mnabaki nyuma. Mfanye bidii, muongeze masomo juu. Alafu mimi ni mzazi wa Sharon. Vile tulikuja huko golf, yale mawaidha walimuongelesha, naona amesonga kidogo, lakini hajasonga bado. Ako hapo. Sharon, simama, si wakuone. Ndio huyo alichukuliwa na mama kama ako form 1, lakini saa hii nashukuru anaenda form 3 na bado naendelea. Kama sasa niko na furaha juu nilikuwa na huzuni, baba yake amesema mtoto aende shule juu amepata mimba. Nikasema jamani, sasa nitafanya aje mtoto? Lakini Mungu hakuniacha, akachukua mtoto. Sasa naona mtoto anaendelea na mama vile alimlipia. Naona mtoto animprove kidogo, lakini sasa nataka atie bidii. Ndio vile nakuja kusikiliza wamemwambia nini. Akikuja peke yake nitasema waja kuambia, lakini sasa vile nasikia wakisema endelea kusonga, pia mimi naenda nyumbani namwambia sulisikia, sukuma sisi pia tuonekane kwa hii boma kama watu wenye walisoma. Sina mengi, ni hayo tu.
Guests and all protocol observed. How are you? I'm Esther Wanyonyi from the ward. I'm here because our First Lady Mama Janet amenisaidia, amenitoa mbali. Si mimi peke yangu, kuna wengine pale mnaweza ona. Tunamshukuru, tunampenda, tunamwombea Mungu. Nimetoka mbali kupitia yeye. Bila yeye singekuwa hapa. Nataka tu kumshukuru, Mungu amlinde. Na wenye mko hapa pia muombe, mtie nguvu.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Tupigie Wanyonyi makofi.
Let us appreciate Esther. Yeah, because of time, we won't invite many of the girls to reach to us whenever you are having issues. We can have discussions and you can open your heart to us so that you can relieve yourself and continue with your studies. Thank you so much.
Thank you very, very much, Jacinta. Tupigie Jacinta makofi tafadhali.
Mama wetu wa kaunti, wanafunzi na wazazi, hamjambo? Kwa hakika mimi niko na furaha, mama yetu umeokoa hao watoto, pia hata wazazi wao wenye wako nyumbani pale wanashukuru, licha ya kwamba wachakuja hapa, wengi wao wanasema asante kwa kazi ile wanafanya. Na watoto mupo? Hamna furaha. Nyinyi ndio mmefanya tuko hapa. Watoto mupo? Si ndio? Tunataka next round tukikuja tupate watoto wenye wanaenda form 4, tupate A, B plus, wenye wanaenda university. Si mtapata? Msome na bidii. Mama, asante.
Asante Mama Nyundo. Patia chapara mwenzako.
Maiwe khuranga bakeni befwe babana bachaproni nende fwesi khwichile ano namukhesya mulira lya Wele mulembe muli balamu. I'm very happy. Leo ni siku nzuri, sivyo? Ni siku ya furaha, tena ni December. Karikario. Tumefurahi sana sana. I will start with our First Lady. Thank you so much. Thank you very much. Those who did English can differentiate those words. Very much, so much, and everything like that. Karikario. So, First Lady, ni wachache wana roho ya kusaidia watoto wa wenzao. Very few. You have done very recommendable work by taking these girls back to school. Their parents are very, very, very happy. And the time, even if you just call them at night, wanasema, First Lady amesema nini juu ya msichana? Tufanye namna gani? Nasema tuende Kakamega. Some of them are very cooperative to an extent, even they can ferry you. Wanasema, khurume kwa shilingi 50 ya pikipiki. Wao wanatuambia hivyo. So all these things have come because of you. If you could have not rolled this program, we couldn't be where we are. The time you rolled the program, I was very slim. But right now, I'm really fattened.
There is something I'm getting, isn't it? They are happy about it. Therefore, let's hope for the first 5 years these girls are going to finish, because most of them are Form 4, Form 3, Form 1. I've only seen one grade 7 who is going to grade 8. My girls, let me tell you something. I had my daughter who gave birth in Form 3 at Bishop Nyega Girls. Nilisikia uchungu. Esther Mkwaji really guided me. Akaniambia, "Madam, this is not the end of the girl." She really organized for her to go to Musoli Girls High School. After giving birth, she left for me a child of 3 months. I took care. My girl did exam in Musoli, passed, she has finished university, she has graduated. I'm very much happy.
Congratulations. Makofi, makofi.
That's why when I see these girls, you have taken them back to school, I'm always very happy, and I know they are going to go very far. Mama, we shall never forget you. We shall work hand in hand with you.
Asante.
You know, as a politician, unless you tell her to stop, they don't stop. So can you stop me?
Let me move here. Thank you so much.
Thank you. I'm Janet Kenyatta.
Thank you.
First, if you have ever heard, First Lady of the village. I'm the only First Lady in Kakamega County, First Lady of the village.
Asante.
The reason why I've talked, I was a teacher by profession.
Asante.
I retired, I'm a senior citizen. I was a unionist nut, holding the whole of Western region.
Thank you.
As I retired, I went with my post at home.
Thank you. Thank you.
Stop me, stop me.
Thank you. Thank you. Asante.
Asante Mama Janet, First Lady wa village. Okay, Your Excellency, our First Lady, Professor Janet Kasili. But it's like Mama Janet has already spoken what I wanted to share with you. Wasichana, mnanisikiza vizuri? Mniangalie vizuri, mnaniangalia, mmeniona? Nani anaweza sema age yangu? Jiwekee mwenyewe, wacha niwaambie. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. There was a saying that goes like that. I just want to encourage you, msome, muendelee, mpite. As I'm standing here, I'm very proud. Each time I see my teacher, my teacher is among these guests. I think he's the guest speaker, I don't know. Professor Otieno. We used to call him Nyam Nyam, Zoom Zoom, all those nicknames used to call him at the university. Lakini si kuenda university direct. Kama nyinyi, you have the opportunity, Mungu amewapatia hiyo opportunity, make sure you make use of it. Wengine tulisoma, nataka kupatiana mfano wangu. I'm not ashamed to share this. I became pregnant when I was just doing my fourth form. Nikamaliza, nikafanya mtihani when I was very pregnant, na hii haikufanya mwisho wa masomo. Nikapita, sikupata ile ya kuniingiza university, but mwenye the person responsible yeye akapita highly akaingia university. Mnaona? Na hiyo nataka kuambia vile nilienda kuona my boyfriend, my first boyfriend who is my husband right now. Hata bosi wake ako hapa. My mother-in-law aliniambia hii msemo na nilisema if I'll get an opportunity nitashare na hawa wasichana. Last time when we were at golf niliinua mkono lakini nikabaki. Vile nilienda huko niliambiwa jambo moja, na nataka mkirudi nyumbani uambie msichana mwenzako what I'm going to tell you. Huyo mama, she was a nurse. Let her rest in peace. She was a nurse. Akaniambia, msichana wangu, nakuona uko na uniform. Kijana wangu na uniform ya Butere Girls na Chesamisi Boys. Kitu yenye iko kijana wangu ni mpira wa tennis. Sema mpira wa tennis. I'm talking to you girls. And then mimi nikaambiwa ni sponge. Unaona sponge? Sponge hii ya mattress. Akasema nataka uchukue hiyo sponge na kijana wangu nampa tennis. Mpige chini tuone ya nani itadunda na gani itabaki chini. And we did it practically. Yangu ikabaki hapo ndani ya maji, ikabaki hapo chini, but the tennis ball ilidunda ndani ya maji, yes, lakini it was able to bounce na ikaenda juu. Unaweza elewa what I mean? Mvulana atabaki, ataendelea, lakini wewe msichana utafanya nini? Utakwama. But you should thank God for what the Lord has opened ways for you. Mnaendelea na shule. Niliendelea lakini na mtoto, nikamaliza, nikaenda kufundisha, then baadaye nikaingia university and I'm now a graduate. I thank God for that. Kwa hivyo msifikirie ndio mwisho wa maisha.
Congratulations.
Mnanisikia? Otherwise, God bless you.
Congratulations.
Jambo tena. Kwa majina naitwa Mwalimu Kaspa Musungu. Mi kama mwalimu tena kama kiongozi, I'm an assistant Executive Secretary, KNUT, Kakamega South Sub-County. I'm here courtesy, Mama, thank you for collaborating with us. Niko courtesy of FAWEC, Madam Doresi Okapa, our director, alituletea program ya kusaidia this Imarisha Msichana program in our sub-county. My school where I teach, that year she brought the program there. Tulikuwa na mimba watoto 9 wasichana after the COVID. Since then, they have done a lot of interventions. We talked to the girls. We even formed the Tuseme clubs in the school, and we are partnering with other stakeholders in the community. As I'm talking now, wakati alikuja means kwa hiyo shule ilikuwa below 190. But this KCPE yenye ilikuja, the school is at 249. Na watoto wamefanya vizuri sana. Courtesy of this program ya Imarisha Msichana. Through the same program, we are also partnering, tunaleta watoto wavulana. Recently, we had a very big tournament we called Under 16. Tukaita wanafunzi na watu from jamii, tukaweka hiyo tournament, tukaweza kuongea na vijana, kwa sababu bila kuongea na mtoto mvulana, huyo mtoto msichana bado ataendelea kupata mimba. So we are also through the program talking to the boy child so that he is there to take care of the girl as the sister. Thank you, Mama. Thank you for the initiative. We are there to support you. Also, as a teacher leader, lastly, sisi pia walimu huwa tunakuwa pia victims at one point. So as teacher leaders, we always tell our teachers, ukiguza mtoto msichana, sisi kama union, we don't come and defend you. Heri kitu kingine. Lakini mambo ya CK, we call it CK, we don't. So we talk to our teachers. I hope it is done in all other sectors so that our watoto wetu wanaweza kuwa na the future the way pia sisi tumefika hapo. Thank you and may God bless you.